Yes bana, karibu kupitia Infotainment, sehemu moja tu ambapo tunakupa zile trending zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu kuhusiana na mwezi wa saba yale mabalaa ambayo yalikuwa yakidropping kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma ya Sumu ya msanii Ali Kiba na Marioo. Lakini when you come kwa upande wa Jux utakutana na ile featuring dhidi ya msanii Diamond Platnumz. Goma linaitwa Enjoy. Sasa kulikuwa kuna battle hivi ambayo ilikuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza ni kuhusiana na ile trending namba moko, nani ambaye atakaa kupitia trending, then kupitia zile views kwa watu ambao wametazama. Sasa lile battle ni kama vile ni la upande mmoja hivi, kutokana tunaona ngoma ya Jux na msanii Diamond Platnumz ikiwa inafanya mabarama kubwa, na hii ikiwa ni audio pekee na sio video. Video bado haikuweza kutoka. Sasa msanii Juma Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama vile amekuja na ujumbe hivi na ambao unasomeka hivi. Sasa Juma ameposti cover ya ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz Enjoy, ikiwa ni kwa upande wa YouTube kule, ikiwa na watazamaji milioni 4 na ni siku 9 toka imewekwa, siku 9 zimepita toka imewekwa kupitia mtandao wa YouTube. Lakini hii ngoma ikiwa namba 1 on trending mpaka sasa, na Juma Jux amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: shukrani zetu za dhati ziwafikie mashabiki wetu wote wanaopigania mziki wetu mzuri. Akaweka na emoji ya wakopa hivi, mnatutia nguvu sana, asanteni na tunawapenda sana. Enjoy Cree Challenge, enjoy audio as 4 million views in 9 days on YouTube and still number 1 on trending every platform. Zena akaweka na emoji hivi kama mtu fulani hivi mwenye hasira, akasindikiza na maneno ambayo anasomeka hivi: Merry things my brother Diamond Platnumz, ikamtag hapa. Wewe unaona lini tutoke hapa kwenye hii namba 1 on trending? Ni kama vile Juma Jux anamuuliza Diamond Platnumz, anaona lini sasa hii ngoma itoke kupitia namba 1 on trending, kwa sababu kutoka siku ya kwanza imewekwa kupitia mtandao wa YouTube imekuwa ikiwa namba 1 on trending mpaka sasa, na hii ikiwa ni audio pekee. Ni mapokezi fulani vya kinyama kabisa ambayo Jux anapata kupitia ukurasa wake wa YouTube kwa sasa. Sasa msanii Diamond Platnumz amekuja kucomment kwa ujumbe ambao Jux ameshare naye kupitia ukurasa wa Instagram. Sikia sasa comment ya msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuja kucomment hivi: kwa sapoti na upendo huu mkubwa tunaopata, mi naona labda tutumie ungwana tu tuidelete tu hii nyimbo, maana nikiwaza na video inakuja basi naona trending itakuwa hadi mwaka 2030. Then akaweka na emoji ya kucheka. Yani ni kama vile msanii Diamond Platnumz anaambia kwamba ukitaka bwana tutoke kupitia trending hii namba 1, labda tuidelete, yani tuifute kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Hii inaweza ikasaidia kutoka kupitia namba 1 on trending, akiwa na maana kwamba aoni msanii yoyote ambaye anaweza kuja kumtoa kupitia namba 1 on trending. Although tunafahamu kwamba mtu kama Harmonize ameachia videos na ipo kupitia mtandao wa YouTube, lakini mpinzani wake wa karibu Alikiba amegota tu kupitia namba 2 on trending, kufika namba 1 imekuwa ni kipengele kwake. Lakini kwa msanii Rayvanny naye pia ameachia ngoma, bila kumsahau Billnass. Sasa kama vile Diamond Platnumz anaona nguvu ya ngoma zao haziwezi kuja kuitoa Enjoy kupitia namba 1 on trending, labda watumie ungwana hii video, hii nyimbo aitoe kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Hii inaweza ikasaidia kwa watu kuja yani watu kuja kushika namba 1 on trending. Lakini akapigilia msumali kwamba wakija kuachia na balaa la video ya ngoma hii hapa wanaweza ka trending mpaka kwa mwaka 2030. Bana, hapa tuko mwaka 2023 eh. Sasa jamaa anakuambia anaweza ka trending mpaka 2030. Hii kweli kipengele. Sasa kwa watu ambao wamekuja comment, kuna jamaa akwambia Diamond Platnumz ukipata nafasi njoo Tandale kaka. E bana, kuna jamaa jiita Dagi T Time anakwambia ifute basi. So kuna jamaa jimba Swag Dad Young Cry anakwambia Diamond Platnumz wazo zuri sana, tuifute tu kwa sababu watakuloga. So kuna jamaa jiita Lewandowski ameweka emoji ya kushukuru. Kuna jamaa Faboy amekuja kuweka emoji kama vile anacheka hivi. Lakini kuna jamaa anajiita Baraka Chiwanga anakwambia huna baya tajiri, akamtagi Diamond Platnumz. Lakini kuna jamaa anajiita Big One anakwambia Diamond Platnumz hilo wazo zuri kabisa, kama vipi tuifute kupitia mtandao wa YouTube kwa sababu wana anataka kukaa namba 1 on trending na nyie mmeka beri hapo. Lakini kuna jamaa anajiita Yusra Mami anakwambia Diamond Platnumz safi sana bosi, endelea kuwakera, sisi mashabiki zako tupo pamoja na wewe. Lakini kuna hii comment ya Wiz anakwambia nilitegemea ili comment ningeikosa ningeumia sana. Yaani kama vile jamaa alitegemea hii comment ya msanii Diamond Platnumz. Lakini kuna hii comment ya Ajiminja anakwambia imeenda, imeenda. So kuna hii comment ya Den Vance anakwambia wasiseme hatukuambia. Yani kama vile anakuja kupigilia msumari kwamba wasije wakasema kwamba hatujaambia. Lakini kuna comment ya Bertin anakwambia amemtagi Diamond Platnumz na akaandika mtu kazi we baba we acha tu. Lakini kuna comment ya Herena Matama anakwambia Diamond Platnumz umesema you are painting the internet with until 2030. Lakini kuna comment ya Bakari TZ anakwambia jamaa we ni nyoko hatari. Lakini kuna comment ya Emmanuel Trueboy anakwambia bro ndio wanafiki watabonga watasema tunamdisi Mnyamwenga kutoka Mtwara. Lakini kuna jamaa jita Trench anakwambia kiukweli hii ngoma imetawala huku Kenya, yani kila mahala ni enjoy ya Diamond Platnumz na Jux. Lakini kuna comment ya Jafari Kurwa anakwambia haya bwana Chibu, tunaelewa unamaanisha nini. Lakini kuna comment ya Babylon Dolls anakwambia da eti to delete song big bana. E bana, ni kama vile watu wamekuja ku comment kuhusiana na ile ambalo Diamond Platnumz ameandika baada ya msanii Jux ambaye alimuuliza kupitia post yake kupitia ukurasa wa Instagram kwamba mpaka sasa ni siku 9 takriban, ngoma ina views milioni 4 kupitia ukurasa wa YouTube, lakini pia hii ikiwa ni audio pekee. Lakini tuko namba 1 on trending, ni siku 9 zimepita, ngoma kali watu kadhaa wameachia kupitia mitandao ya kijamii huko, lakini ngoma yetu bado ina trend. So tufanye vipi kaka tutoke kupitia namba 1 on trending? So ni kama vile Diamond Platnumz amempa ushauri Jux kwamba wakitaka kutoka namba 1 on trending ni hakuna njia, lazima aifute tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kuja kumtoa kupitia on trending na ngoma itatawala kinoma noma. Lakini pia amekuja kuzungumzia kuhusiana na balaa la video ambayo inatarajiwa kutoka na kudai kwamba akiachia video kupitia YouTube ni kama vile atakwenda kuwa namba 1 on trending mpaka mwaka 2030. E bana, ni story kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Juma Jux, lakini pia na msanii Diamond Platnumz. E bana, lile bato kati ya Alikiba na Diamond ni kama vile ile bato limebakia kuwa kwa upande mmoja, kwa sababu msanii Diamond Platnumz kupitia ngoma yao ya Enjoy ni kama vile inakuja kudhihirisha ni jinsi gani ambavyo hatua kubwa ameweza kuiacha kutoka kwa wasanii wengine kutokea nchini Tanzania, na alithibitisha kwamba mwezi wa 7 bwana, huu utakuwa ni mwezi wake. Kwanza itakuwa ni gift kutoka kwa mama yake, kwa sababu mwezi wa 7 ni mwezi ambao mama Dangote amezaliwa. Sasa ni mwezi ambao ameutumia zaidi kupeleka gift kwa mama yake, na kwa asilimia kadhaa hivi ni kama vile amefanikiwa kutokana na yale maneno ambayo ameyazungumza. Lakini akadai kabisa mwezi wa 8 pia utakuja kuwa na mabalaa, kwa sababu ana international 2 songs ambazo amefanya na wasanii kutoka kule nchini Marekani. Sasa chini ya kapeti kuna watu wanakwambia inaweza ikawa Wiz Khalifa kwa sababu Diamond Platnumz alishai kupiga picha na Wiz Khalifa, ama inaweza ikawa Snoop Dogg, Uncle kutoka kule nchini Marekani, kwa sababu naye kupitia picha pamoja akiwa studio alipiga. Lakini kuna ambao anaenda mbali zaidi kusema kwamba inawezekana ni Busta Rhymes kwa sababu naye pia alionekana naye studio. Lakini kuna wale ambao wanakuja kudai kabisa bwana huyu sio Busta Rhymes, unawezekana Alicia Keys kwa sababu ilionekana kwa namna moja ama nyingine akiwa karibu sana na The Swizz Beatz kutoka kule nchini Marekani, bwana yake na Alicia Keys. Sasa wengi wanatabiri ni nani ambaye atakopo kupitia joint ya msanii Diamond Platnumz. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Dara Jiwe na kwa meka safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambapo tunakupa zile infotainment ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.